Huko mkoani Mwanza, zaidi ya wakazi 600 wa kitongoji cha Nyachaga kilichoko kijiji cha Nyamililo wilayani Sengerema wameondokana na adha ya ukosefu wa maji safi na salama kufuatia kuzinduliwa kwa mradi wa maji safi. Akizindua mradi huo ambao umegharimu shilingi milioni 24, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amor Ahmad Amor amewataka wakazi wa kitongoji hicho pamoja na maeneo jirani kutunza mradi huo ili uweze kutoa huduma endelevu. Taarifa zaidi na Reina Ndesika.
Wakazi wa kijiji cha Nyamililo wilayani Sengerema mkoani Mwanza wameondokana na tatizo la maji safi lililokuwa linawakabili baada ya kuanza kunufaika na mradi wa maji safi. Mradi huo ambao umefunguliwa wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru umetekelezwa na serikali kwa kushirikiana na wahisani mbalimbali.
Umetekelezwa na mkandarasi Matsui Drilling Company Limited ya jijini Mwanza kwa gharama ya shilingi milioni 24,230,000. Jumla ya wakazi 600 watanufaika na mradi huu katika kitongoji cha Nyachaga na maeneo jirani ya kijiji cha Nyamililo.
Akizindua mradi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amur Hamad Amur amehimiza utunzaji wake ili uweze kutoa huduma endelevu.
Maji hayo myalinde vyema, yatumie vizuri, kwani maji ni gharama. Sababu tone moja la maji basi ni gharama. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kulinda mradi, kwa sababu huduma tunahitaji sote. Hakuna itikadi za dini, rangi, kabila wala siasa ambazo zinalenga kuharibu mradi kwa makusudi, na kwa yule ambaye atafanya uharibifu wa miradi, basi hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa ajili ya kuweza kutoa funzo kwa wengine.
Katika shule ya msingi Sengerema, Mwenge wa Uhuru umeweka jiwe la msingi la ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wenye ulemavu unaotarajiwa kukamilika mwezi ujao ili kuimarisha utoaji wa elimu kwa wanafunzi hao.
Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 150 fedha za Kitanzania ambayo imetoka serikali kuu. Tunaipongeza serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona umuhimu wa wanafunzi hao wenye mahitaji maalum kusoma katika mazingira mazuri kulingana sawa na watoto wengine.
Hapo walikuwa hawana sehemu za kuishi, walikuwa wanapata shida, wengine wanakataliwa kwenye miji wanayoishi, wanaamua kuahirisha masomo. Kwa hiyo najua zikikamilika, hata wale walioahirisha masomo watarudi kuendelea na masomo na watapata sehemu za kuishi.
Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu unahimiza wananchi kushiriki katika kukuza uchumi wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya taifa na jamii kwa ujumla.
Ukiangalia nchi nyingi zilizoendelea zimetokana na viwanda, na viwanda vinachangia pato la taifa kukua kwa kasi sana, kwani kunakuwa kuna mwingiliano wa vitu mbalimbali ikiwepo hata pesa kwa ujumla. Niwaombe sana tuweze kuthubutu kuanzisha viwanda katika mazingira yetu, kwani inawezekana. Kuna manufaa makubwa sana ya kuanzisha viwanda. Kwanza tutasaidia ajira kwa vijana, tutakuza pato la taifa kwa ujumla, tutakuza teknolojia ya nchi yetu.
Reginald Ndisika, TBC, Sengerema.